CCM oye! Viva vijana, viva! Asanteni sana. Ndugu mwenyekiti ambaye ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ndugu makamu mwenyekiti ambaye pia ni mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya urais wa Zanzibar. Nitoshe kusema kwamba itifaki inaizingatia sana, lakini baada ya kuizingatia itifaki, naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa utekelezaji wa ilani katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita tumejionea, sote ni mashahidi, tumeshuhudia ujenzi wa madarasa, lakini tumeshuhudia ujenzi wa barabara kuu, lakini tumeshuhudia ujenzi wa barabara za ndani. Mashuhuda wenzangu, ndugu zangu, watu wa Nungwi, kwa mara ya kwanza tokea Nungwi yetu imeumbwa katika awamu ya miaka 5 iliyopita tumeshuhudia utitiri wa barabara ambazo ilikuwa haijawahi kutokea. Nani kama CCM? Nani kama CCM? Baada ya hizo, lakini pia tunaishukuru CCM kwa fursa zetu sisi vijana. Ushahidi wa hayo ni mimi mwenyewe nimepata fursa ya kuaminiwa na chama changu cha Mapinduzi kuwa mgombea katika jimbo hili la Nungwi. Haijawahi kutokea katika jimbo la Nungwi kupata mgombea anayetokana na jumuiya yetu ya vijana, lakini haijawahi kutokea katika jimbo hili la Nungwi kupata mgombea ambaye ana umri mdogo kama mimi. Hii ni historia kwangu, lakini ni historia kwa vijana wenzangu wa Chama cha Mapinduzi. Asante sana Chama cha Mapinduzi, tunawashukuru kwa hilo. Lakini sisi hatujaridhika, tunaomba fursa nyingine zaidi zielekezwe kwa vijana, lakini kina mama na wale watu wenye ulemavu. CCM oye! CCM oye!
Asante sana mgombea wetu, tunakushukuru sana.
Naomba kura. Baada ya kusema hayo yote, ilikuwa sijamaliza na vitu vyangu, lakini kulinganisha na muda, naomba nimwombee kura za kishindo mama yangu Samia Suluhu Hassan. Nani watampa? Tutampa kura. Lakini namwombea kura mjomba wangu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye kwa sasa ni mgombea anayekwenda kukigombea kiti hiki kwa miaka 5. Naamini tuna imani naye, mengi aliyoyafanya tumeyashuhudia. Kwa hiyo namwombea kura za kishindo Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Tutampa, tutampa. Asanteni. Lakini najiombea kura mimi mwenyewe, ndugu yenu, mwanenu, mmenilea wenyewe, ndugu zangu wa jimbo la Nungwi, naomba kura za ubunge zote zikamiminwe kwa ndugu yenu Mdoe Haji Kombo. Udogo wangu usiwatishe, siku zote mtoto mdogo ndo anayetumwa dukani. Hii ni kazi ya utumishi, nipo tayari, nitumeni, nitawatumikia. Lakini bado sijamaliza, namwombea kura za kishindo babangu Dr. Salum Sudi Hamedi kwa nafasi ya uwakilishi. Musibabaishwe, sisi ni wamoja, twendeni tukampe kura za kishindo ili akatuwakilishe katika baraza la wawakilishi. Lakini naombea kura na madiwani wetu wote wawili wa wadi zetu za jimbo la Nungwi. Asanteni sana.
Naomba nimwalike ndugu Mwinyi Jamaa Ramadhan, karibu kwa salamu fupi.
Ae, Mama Samia ndo kiboko yao. Mama Samia ndo kiboko yao. Ae, Suluhu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mkoa Kaskazini oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia mgombea wa chama chetu cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi mliokuweko meza kubwa, itifaki imezingatiwa, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa, nimesimama mbele ya hadhara hii Kuchukua nafasi ya kukiombea kura Chama cha Mapinduzi kwa utukufu wake, kwa kazi kubwa iliyoifanya ndani ya miaka mitano, ikiongozwa kwa upande wa Tanzania bara kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwa upande wa Zanzibar kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hakika kwamba imefanya kazi kubwa, imetukopesha deni kubwa wanachama Chama cha Mapinduzi kwa kuikamilisha ilani iliyopita ilo kurasa 303 iliyotukuka ambayo imekamilika na mambo mengine yamekopwa. Tuna hakika Chama cha Mapinduzi ni chama bora chenye uwezo mkubwa na kinatosha kabisa kihistoria, kiitikadi, kiheshima, na kimejenga heshima kubwa ukikiongoza wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano katika bara letu la Afrika na duniani kwa jumla. Hakika katika uongozi wako tunapaswa kukupa shukrani kwa yale ambayo uliyofanya ni makubwa. Sisi wenyewe tunajivunia kuwa fahari kwamba uongozi wako umetosha na unakiri kwamba sisi tuna haki ya kukutendea wema, kukupa kura za ndio, ambayo kuionyesha dunia kwamba wewe unakubalika na jamii imekubalika na Watanzania wana hamu na wewe kwa mapenzi makubwa. Hii ni kazi ambayo iliyojengwa katika misingi yetu ya Chama cha Mapinduzi, na hakika kiongozi bora anatoka katika Chama cha Mapinduzi, na wewe ni bora kiongozi katika hakika kwa yale uliyoyafanya. Kwa Tanzania bara tuna haki na tunaona, na Watanzania wenzetu tunazungumza nao kwamba tunakuahidi hatutokuangusha, na kwa mkoa wetu wa Kaskazini hatutokuangusha. Ahadi hiyo tunayo na tutafanya vizuri. Nachukua nafasi hii sasa kukuombea kura Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan, mtampa kura. Nachukua nafasi hii kumwombea kura Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, mtampa kura za ndio. Nachukua nafasi hii kuwaombea wawakilishi wa mkoa wote wa Kaskazini, mtawapa kura. Nachukua nafasi hii kuwaombea madiwani wa mkoa wote wa Kaskazini, mtawapa kura. Nachukua nafasi kuwaombea wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika mkoa wetu wa Kaskazini, ikiwemo mimi mwenyewe, mtawapa kura. Tarehe 29 tunachukua, tunaweka wa kidumu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni kwa kunisikiliza.
Naomba nimwalike ndugu Sadifa Juma Hamis kwa salamu fupi.
Mama Samia ndo kiboko yao.
CCM hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ni nani kama CCM? Ni nani kama CCM? Vijana ye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mama yangu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na ukiwa mgombea wa urais wa Zanzibar, makamu mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi, kamati kuu na wajumbe wote wa halmashauri kuu ya taifa, ndugu wananchi, niseme itifaki nimezingatia. Asalamu alaikum. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii pekee kwanza kabisa kutoa shukrani za dhati kwako na makamu wetu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kuniteua mimi kuwa mgombea wa jimbo la Donge. Nakushukuru sana kwa utu wako, uungwana wako, ubinadamu wako, na nikuhakikishie mama, jimbo la Donge ukisha kurudi kwenye kura za maoni tayari huwa sisi tumemaliza. Kule hakuna upinzani wowote ndani ya jimbo la Donge. Ni sawa sawa na kusema leo hii Zanzibar hatuna mpinzani anayepingana na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Vile vile leo hii Tanzania hatuna mpinzani atakayemtisha Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati nilipoteuliwa Zanzibar niliwahi kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya katika maeneo matatu. Kwanza hapa tulipo, pili wilaya ya Kati, na mwisho wilaya ya Magharibi A. Naomba nilete salamu kutoka maeneo haya. Mheshimiwa, nitoe na nianzie kwa wale waendesha bodaboda, bajaji, wanasema na ndio salamu zao, kura zote za ndio wanakwenda kumpa Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na wabunge wote, madiwani na wawakilishi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini? Mkataba wao mliofunga mwaka 2020 mmeutekeleza vyema. Mmetekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii Zanzibar ni ukweli usiopingika katika miundombinu ya barabara. At the same time, barabara kwa mfano pale wilaya ya Kati, barabara 9 zinajengwa kwa wakati mmoja. Mjini kunajengwa barabara kwa wakati mmoja. Waendesha bodaboda hao na wengine ambao niliowataja wanaopita katika hizi barabara wanakwenda kukupeni kura za ndio. Kweli si kweli? Mama, leo hii ukienda kwa mfano wilaya ya Kati hapa tulipo na pale wilaya ya Magharibi A, kwenye sekta ya afya kuna hospitali za kisasa. Ukipelekwa mule utafikiri ni 5 star hotel. Wagonjwa wote familia zao wanakwenda kutoa kura za ndio kwa CCM. Kweli si kweli? Nataka nilete salamu nyingine kwa wajasiriamali. Juzi hapa tumezindua soko pale Chuini. Ukiingia mule ndani, hata juzi juzi kuna mzungu si alipotea pale, akafikiria anakuja Nungu kwenye 5 star hotel, kumbe anakwenda kwenye soko la Chuini. Hayo mambo yamefanywa na CCM ukiwa wewe ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na makamo wako ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amefanya hawakufanya? Nataka niseme ukweli, maneno yangu machache sana. Mama Samia na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, nataka niwaambie mutulie. Hizo ndio salamu za wananchi wa Zanzibar, na wanasema kwa sababu mmetekeleza vyema ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kweli si kweli? Na tuseme ukweli, vijana wa CCM Zanzibar tuliokuwa nao leo, wagombea tuliokuwa nao, shilingi imefanyaje? Inabaki. Kweli si kweli? Wanatosha na shilingi inabaki. Na mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hii ajenda naisema mapema. Mama Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi wanafaa kuendelea miaka isiyopungua 20. Huo ndio ukweli. Baada ya kusema hayo machache, nataka nimalizie kwa kusema Mama Samia na Dr. Hussein Ali Mwinyi na wale wenzangu wote wa CCM, CCM inakwenda kushinda kwa kishindo. Kwa nini? Kwanza, utekelezaji umefanyika. Leo hii hata huyo mpinzani anaipenda CCM. Kweli si kweli? Lakini hata wenzetu katika kujitokeza.
Haya, mgombea tunashukuru, mwomba kura.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kusema na niwaombe vijana wenzangu tujitokeze kwa wingi siku ya tarehe 29, tuende tukamalize kazi iliyokuwa imebakia. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asante sana kwa kunisikia.
Asante sana ndugu Sadifa, naomba nimwalike ndugu Ayub Mohamed Mahmud, karibu kwa salamu fupi.
Tunafanyaje? Tunatiki. Tumejipanga. Eti waambieni. Tunatiki. Oktoba tunatiki. Tunafanyaje?
CCM oye! Dr. Samia oye!
Dr. Mwinyi oye! Mapinduzi! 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 Tutalinda, tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa, potelea mbali. Kama noma, kama mbwai, hapo vipi? Kaskazini tupo. Mimi naomba niwakumbushe siasa za mkoa huu kwa maneno machache. Na kabla ya maneno machache hayo niguse tu kidogo, na baada ya kutambua itifaki, ule wimbo wetu wa asili wa Kaskazini. Si tunaukumbuka? Watoto mnara huo, watoto mnara huo, tushafaulu rasi, maji maranga, tushafaulu rasi, tatia nanga, maji, watoto Kimbiji, watoto Kimbiji, ae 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 ae, CCM oye! Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye pia ni makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi upande wa Zanzibar na mgombea wa urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Nitambue meza kuu, wanachama wote, wapenzi na wakereketo, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa mgeni rasmi, jukumu langu ni kutoa salamu. Nami natoka jimbo la Chaani. Jina langu ni Ayubu Mohamed Mahmud. Nataka niseme maneno mafupi tu. Kwanza, wanachaani na wanakaskazini Unguja wanawashukuru na kuwapongeza sana nyinyi wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu kama zilizoelezwa na walionitangulia, lakini kubwa kuliko zote, nyinyi mmekuwa ni majamadari wa mapambano ya nchi hii kwa kipindi cha miaka mitano. Na katika ujemadari wenu huu mumeweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa vita hiyo kwa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa zaidi ya 100%. CCM oye! Na katika hayo wengi wameshagusa barabara, sekta ya elimu imeshaguswa, maji safi na salama yameguswa, afya imeguswa, lakini mimi nataka niseme kwenye eneo la elimu, lakini upande wa elimu ya juu. Ndugu mwenyekiti, upande wa elimu ya juu, mimi nikiwa mbali na nafasi niliyoiomba, vile vile ni mlezi wa TAHLISO na pia mwenyekiti wa baraza la wadhamini la ZAHILFE, nimeshuhudia kwamba maamuzi yako au maamuzi ya Chama cha Mapinduzi kupitia wewe na Dr. Mwinyi ya kuhakikisha kwamba mnatoa fedha za mkopo kwa wanafunzi wanyonge walioko katika ngazi ya diploma umesaidia sana wazazi na walezi wa mkoa wa Kaskazini Unguja. CCM oye! Na mchango huu ni kwa sababu mulifikiri vizuri kwamba ili uweze kuwa na taifa la watu wenye kujielewa na taifa ambalo litaweza kusaidia kufika mbali zaidi, ni lazima usomeshe wananchi wake. Kwa hiyo maamuzi haya yamewasaidia sana watoto wa kinyonge katika mkoa wa Kaskazini Unguja na pengine Tanzania kuhakikisha kuwa wanafika mbali kwenye sekta ya elimu. Na hilo linawasaidia sana kuhakikisha kwamba maendeleo endelevu katika maeneo yetu yamekuwa kwa kasi kubwa. Lakini pia nyinyi ni majemadari ambao mmeweza kupambana mapambano ya kisiasa ndani ya taifa hili. Wapo ambao wamejaribu kututikisa, nyinyi hamkutikisika na mkaweza kutuongoza juu ya namna bora ya kuendesha siasa za kistaarabu na uongozi ndani ya taifa hili. Tunakushukuruni sana kwa hilo.
Vile vile naomba pia niseme kwamba wana wa Kaskazini Unguja kwa ukweli hawana jambo la kuwalipa kutokana na mema mlioyafanya. Kaskazini Unguja hatuna tunachowadai, ila nyinyi mnatudai kura ili muendelee kutupa mema zaidi katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Ahadi yetu kwenu ni kwamba tutahakikisha katika majimbo yetu 8 yote ya mkoa wa Kaskazini Unguja na wadi zetu 14, 12, 16, 17 kwamba wadi zote, majimbo yote na kura kwa wingi sana zinakuja kwenu ili muendelee kutuongoza ndani ya taifa hili. Matumaini yetu kama wana Kaskazini yapo kwenu, hatuna mahali pengine. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana wana CCM, nikushukuru sana mwenyekiti, makamu mwenyekiti na meza kuu, na naomba sasa kwa heshima na taadhima niombe wana CCM wote wa mkoa wa Kaskazini Unguja na wote mliohudhuria katika hadhara hii, ifikapo Oktoba 29, kwanza tuhakikishe tunaweka tiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kifungu kimekubaliwa. Wanaokubali wanyanyue mikono juu. Wasiokubali wanatakiwa wahame katika uwanja huu. CCM oye! Lakini kura ya pili unaweka kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ugombea wa urais wa Zanzibar. Tumekubaliana. Kura yako ya tatu pale kwenye mbunge wa Chama cha Mapinduzi yoyote yule, kwa majimbo yote unaweka tiki kwa mbunge. Tumekubaliana. Kura yako ya nne kwa upande wa Zanzibar unamchagua mwakilishi wa CCM popote pale ulipo. Tumekubaliana hilo. Na kura yako ya tano unachagua diwani wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Maombi yetu hayo matano yamekubaliwa. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, nashukuru sana kwa fursa hii, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Naomba nimwalike ndugu Tamima Abbas kwa ajili ya salamu fupi. Karibu.
Asante mama, kiongozi wa chama chetu,